Kamisa wa sensa Spika mstaafu Mheshimiwa Anna Makinda amesema makarani watakaokuwa na sifa na vigezo vinavyohitajika kwa mujibu wa matakwa ya zoezi la sensa ya watu na makazi ndio watakaopewa nafasi hizo na si vinginevyo, ili kuhakikisha lengo la upatikanaji wa takwimu na taarifa kwa usahihi linafanikiwa. Juma Kaparatu anaripoti zaidi.
Sensa ya watu na makazi Mheshimiwa Anna Makinda amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa mafunzo maalum ya kitaifa kwa wakufunzi 80 wa namna bora ya ukusanyaji wa data na utatua changamoto endapo zitajitokeza pindi zoezi la sensa ya watu na makazi litakapofanyika.
Taarifa zitakazokusanywa zitatumwa kwa njia ya mitandao ulio katika kishikwambi hicho hadi kwenye vifaa maalum vya kuhifadhia taarifa, yaani servers, kabla ya mchakato wa kuzichakata kuanza. Napenda kueleza kuwa ingawa hii ni mara ya kwanza kwa sensa ya watu na makazi nchini kufanyika kwa mfumo huu wa kidijitali, lakini matumizi ya mfumo huu katika shughuli za kitakwimu humu nchini si mgeni.
Mafunzo hayo yanatolewa katika chuo cha takwimu Mashariki mwa Afrika, ambapo wakufunzi watakwenda kutoa elimu hiyo kwa makarani wengine katika mikoa ya Tanzania bara na Zanzibar, huku kamisa wa sensa wa Zanzibar akisema
Tunategemea ufanisi mkubwa sana na tunategemea kwamba yatakayotokana na sensa hii yatasaidia sana kubadilisha Tanzania ya leo na Tanzania ijayo. Lakini kufanikiwa kwake kunategemea matumizi mazuri ya hiyo TEHAMA.
Mafunzo haya yanalenga kuhakikisha kuwa zoezi la ukusanyaji wa takwimu halipati changamoto kutokana na matumizi ya vishikwambi katika kukusanya takwimu. Ikumbuke kuwa hii ni mara ya kwanza kwa taifa letu zoezi la ukusanyaji wa taarifa takwimu kufanyika kwa TEHAMA.
Sensa ya watu na makazi inatarajiwa kufanyika tarehe 23 mwezi Agosti mwaka huu katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani Zanzibar, na hii itakuwa ni sensa ya kwanza kufanyika kwa njia ya kidigitali ikihusisha matumizi ya vishikwambi.